Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Niseme kwamba zikiwa zimesalia siku tatu kuweza kutamatishwa kwa dirisha dogo la usajili lililofunguliwa tarehe 16 mwezi wa 12 2022 na sasa linatamatishwa tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Ni kwamba taarifa kubwa ni kuhusiana na timu ya Yanga na usajili ambao wanakwenda kuufanya. Kama kawaida, Bongo One Media ni lazima tukujuze taarifa zote ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. So naweza kusema kwamba usajili ambao Yanga wamepanga kufunga nao katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili huwa wakiboresha kikosi chao katika maandalizi ya michuano ya kimataifa ambayo itaanza mapema mwezi Februari 2023, yani mwaka huu. Moja kwa moja walitaja kuwa wanaenda kumsajili striker wa maana, striker wa mabao, striker ambaye ataweza kuwafanya wanafanya vizuri katika michuano ya kimataifa pamoja na ligi kwa ujumla. Moja kwa moja nitaomba nikusomee jina la mchezaji huyo na baadhi ya wadau wanasemaje katika usajili huo na wengine kadha wa kadha wanamzungumziaje mchezaji huyo. Van for Sports channel ambayo inatoa habari za michezo pamoja na burudani imeposti picha ya mchezaji huyu mwenye kimo, nguvu, uwezo na ni beki moja katili sana. Yanga wametaja kwamba wanahitaji beki wakati mwenye uwezo mkubwa na mshambuliaji. Sasa inadaiwa mshambuliaji, taarifa nishakujuza, sasa ni muda wa beki mwenye uwezo mkubwa. Imefahamika klabu ya Yanga imekamilisha mazungumzo na mlinzi wao mpya wakati raia wa Mali MAMHADOU DOUMBIA mwenye umri wa miaka 27, anaitwa MAMHADOU DOUMBIA. Kidogo jina lake ni gumu, naomba nilisome kwa ufasaha. Anaitwa MAMHADOU DOUMBIA. MAMHADOU DOUMBIA mwenye umri wa miaka 27. Doumbia ni moja kati ya walinzi bora ambao wamekuwa wakiitwa katika kikosi cha Mali kinachoshiriki mashindano ya CHAN akiwa anachezea klabu yake ya kawaida, yani hiyo ni klabu za kawaida, achana na timu ya taifa inayofahamika kwa jina la STADE MALIEN. Urefu wake ni height 1.8 m. Sawa. Lakini tukitazama nani mwingine kalizungumzia hilo kisha maoni ya wadau, anaitwa Kawamba JR ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, kaposti picha ya Doumbia na kusema hivi: upupu. Yanga Sports Club wako mbioni kukamilisha usajili wa beki wakati wa Mali MAMHADOU DOUMBIA anayekipiga STADE MALIEN. Maoni ya wadau iko kama ifuatavyo. Anaitwa Young 4G anasema hivi, mbona umevujisha? Anaitwa Ramadhan 7231 anasema hivi, tango hilo. Anaitwa Mjumbe anasema hivi, kudadeki. Kwa hiyo Bangala anasogea kati kucheza na Aucho, kisha sabu wanakuwepo Sure Boy Mudathir. Hii Yanga itaniua kwa pressure jamani. Anaitwa Saidi Mahamudu anasema hivi, Young Africa imara. Anaitwa GH wa kwanza anasema hivi, Uzuri Van hajawahi kukosea. Anaitwa Awil Mark Wekao Official anasema hivi, yani Mwamba kagoma hadi kula huko akisubiri mkataba na Yanga. Anaitwa Ferdinand Charles FC anasema hivi, call him MD center midfielder. Sawa. Anaitwa Diana Jeremia anasema hivi, ana balaa huyo. Anaitwa I am Zizo Photogenic TZ anasema hivi, wazee wa kukopi na kupesti. Lakini pia anaitwa Madam Sophie anasema hivi, chuma haswa. Lakini pia huyu anaitwa Hamad Edi Maktizi anasema Van for Sports, mtu kazi kazi. Haya, mchezaji huyo tayari nishakujuza taarifa zake zote. Anaitwa MAMHADOU DOUMBIA mwenye umri wa miaka 27, raia wa Mali, beki wa kati anaitwa Yanga Young Africa, akitokea timu ambayo nimekutajia ni STADE MALIEN. Ndio hayo yaliyojiri katika mitandao. Usajili unaopa big yes au big no. Share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.